Na katiba ya Kenya, the opening ya katiba ya Kenya inasema, "We the people of Kenya, acknowledging the supremacy of God of all creation." Yaani, kabla hatujasema ofisi ingine yote, tunasema nani? Tunasema Mungu. So wale wako na kisirani na sisi na Mungu, shauri yao, waende wasome katiba kama hata wameshindwa Biblia ama namna gani? Si ndio? Sisi tuliandika katiba sisi wote na tukasema tumejipatia. So Bishop, hiyo cathedral ya hapa Siaya mnajua imejengwa miaka 20. Just imagine. Nyinyi wote hapa, kila mtu hapa amejenga nyumba yake amemaliza, lakini kanisa ya Mungu hapa imekwama, na tuko hapa na tunaongea Kiingereza mingi, sijui tunaongeza na Kijaluo sijui na nini. Sasa hii na mnajua Yesu anaweza kurudi anytime. Sasa just imagine Yesu arudi, sisi tuko manyumba yetu, hii cathedral iko itakuwa makosa makubwa sana. So lazima tumalize hii cathedral, mupende msipende. Ama namna gani? Hapo tu peke yake ndio naweza kuruhusiwa kusema msipende, mpende msipende. Hii cathedral we must finish it. Sawa sawa. So kwa sababu bishop amenionyesha inatakana hapa, inatakana hapa, inatakana namna hii, inatakana namna hii, inatakana pesa nyingi. So nyinyi mtafanya sehemu yenu na mimi tutafanya sehemu yetu pamoja na marafiki wenu. So we must complete this cathedral, so tufanye bidii. Jana nilikuwa pale kwa stadium kwa finals ya mpira pale, na nilikuwa na baba hapo, nikamwambia mimi naenda Siaya. Kaniambia basi wewe nipelekee salamu. So hii ya Orengo ni ya asubuhi leo, yangu ilikuwa ya jana. So si ndio? Na nikamwambia nikienda Siaya nitapeleka salamu zako na ile kazi iko pale tutafanya sisi wote. Akaniambia ni sawa.